Professor Kindiki alikuwa mwalimu yangu. Yeah? In fact, as a matter of fact, for the record, alikuwa supervisor ya bibi yangu. Yeah? So, na kuna sababu kwa nini, kwa sababu bibi yangu alikuwa girlfriend siku hiyo, kuna sababu kwa nini nilimwambia chagua Kindiki. Aliniuliza supervisor gani ni mzuri kwa university hapa, kwa sababu tulikuwa deskmate. Nikamwambia hii Kindiki ni sawa, huyu Kindiki ni sawa, because nilikuwa najua alikuwa chairman ya CU. Kiongen kole ngo supervisor ni my girlfriend ko kitabushek kityo, matestoi ng'alek alak. So asante sana professor. So na tukaenda tena, Mungu akatusaidia. Mimi na mwalimu yangu tukachaguliwa, tukakuwa senators. Yeye akakuwa mdosi yangu majority leader. Wakati alitoka kiti ya majority leader akanipatia. Eh? Nikaenda, tukaenda, tukazunguka. Yeye akakuwa waziri wa interior. Rais akampatia hiyo kazi. Si namna hiyo? Aliposonga, eh? Alafu so ninataka kusema asante sana Prof. Hii kazi yote yenye mimi nafanya saa hizi kwa interior, mwenye aliweka msingi thabiti ni naibu ya rais Kithure Kindiki. Kwa miaka 2 hakulala kwa nyumba yake. Alikuwa analala huko Tot, anaenda huko Baringo, anaenda wapi, akipigana na mambo ya banditry na kupigana na mambo ya Al-Shabaab na mambo mengine mabaya yenye unasikia katika taifa letu. Mpaka saa hizi wakati alinipatia baton, mambo ya banditry ilikuwa imeshuka by 65%. Sasa mimi kazi yangu ni kumaliza. Eh? Nimalize? Nimalize? Bas, sasa niko na challenge ya kuhakikisha banditry imeisha kwa nchi yetu.